Tungeomba hii mechi ya kesho kwa sababu mashabiki hatupo, basi Ahmed Ally angeingia pia angecheza. Mchezaji mzuri yule. Si mzuri eh? Yule ni mchezaji mzuri sana. Si mzuri eh? Ila kwa sababu kwamba tumechelewa kutoa taarifa CAF. Ila Ahmed Ally mechi ya kesho kwa ajili ya wana Simba Sports Club itakiwa yeye sasa aingie acheze namba 9, yeye ndo afunge magoli.
Tulia.
Sema
Sawa kaka. Neno moja la kuambia washabiki wa Dar es Salaam Young Africans, watani wako hawa.
ni watani wangu, niwaambie mpira hauna ngumi, mpira ni mchezo tu wa maneno. Sawa, kwamba Yanga wakati anafanya vizuri, sisi tukawa tunaitwa makoro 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 hadi mabango ametuandikia mtaa mzima. Sawa, mwaka jana huu. Sasa mwaka huu wao wameanza na leo hii ameishia kwenye hatua makundi. Wajue tu kwamba zamu
Zamu yenu kufanyaje?
yetu Simba Sports Club kutamba nchi sasa hivi tunayatamba ni wana Simba peke yake. Kwa sababu kwenye ligi tunaongoza sisi.
Kuna mtu ananiuliza huku nyuma, kombe gani mnacheza la kutamba nalo?
Tunacheza shirikisho. Hata yeye kabla hajaingia huku kelele zake zote, jeuri zake zote, mwaka juzi na 2023 23 22 23 ameingia fainali kwenye shirikisho, na yeye ndipo kidogo hangarau angalau, na ndio maana tunaambiwa sasa hivi msijivune sana, vaeni midani, si midani, si midani, si wamevaa midani ni kwa sababu ya shirikisho. Wanasema kwamba wao shirikisho washaingia fainali, hawasemi kwanza shirikisho ni kombe dogo, ila kwa sababu tumeingia Simba shirikisho sawa, na sasa hivi tumeingia robo fainali, wanasema kombe gani lo?
Wamefika nusu, wamefika finali wao. Wao wamefika finali.
Ehe, na ndio maana nimesema mchezo huu sawa, zamu yetu sasa hivi. Sasa hivi ni zamu yetu. Simba tulikuwa kwa ubingwa. Mwaka jana tumefanya vibaya. Sawa, ndugu waandishi habari. Mwaka jana tumefanya vibaya. Mwaka huu Simba tuko shirikisho.
Mbona kijiwe kimeitika? Mbona kijiwe kimeitika?
Mpira hauchezwi mdomoni, mpira unachezwa kwenye kapeti hapo. Ile gusa achia, twende kwao. Imeenda kweli kwao. Sawa, tena imeenda taratibu. Bwana, mimi nilikuwa airport. Hawa jamaa wanafika. Hawakuja na forward hata huyu. Viungo wakabaji na mabeki tu ndio kilichotokea leo. Wewe forward umemwona leo?
Si yule namba 9.
Yupi?
Namba 9.
Yupi?
Hapo.
Alikuwa anacheza na Aucho tu hapa.
Kwa hiyo kaka, wakati airport wewe una zoom tu.
Nikamuuliza Mwarabu mwema. Sasa mimi ndugu yao, Mwarabu sana. Mimi ni wa hapa kwa nani pale, nani hivi. Nikawaambia kabisa. Namba 9 iko wapi? Wakaniambia namba 9 ya nini sasa? Ya nini? Tuenda kufuzu kwa pointi. Basi. Tukamwambia, kwa mnataka mfuzu kama Simba?
Nasubiria Mwarabu,
Ndege, sawa.
Ndege kutoka. Mwarabu ndege kutoka.
Ndege.
Ndege amsubiria ndege
Ndege ina.
ndege amsubiria.
Tukawauliza mnataka mfuzu kama Simba?
Ngoja ongea, ngoja. Ndege amsubiria ndege.
Tunafuzu kwa pointi.
Hapo unauliza MC Alger.
Ndugu zangu, wewe mbona unasema MC baada ya kusema ndugu zako? Wewe ndugu zangu.
أنت علمت اللغة العربية؟
Naam, Sheikh. Muhammad. Sultani. Muhammad Sultani.
يا محمد سلطان، أنت فارحا فراحا كثيرا، فارحا فراحا عظيما، وقال كذلك.
Ndio. Na ما شاء الله ما شاء الله. بعدين. ما شاء الله.
Haya bwana, hiyo ndio maana halisi wanasema kwamba kilio.
Ndugu yangu.